Bwana, naona Zari na mpenzi wake bwana, mambo si haba.
Ya nani, Dark Stallion.
Dark Stallion.
Ya sisi naona Zari amekuwa mtu mwenye furaha sana kwa sababu ya uwepo wa Dark Stallion.
Unaona jumba ambazo anakuwa anaziposti kwenye akaunti yake Instagram. Design kama watu wanasema kwamba anafanya makusudi ili amuumize Diamond.
Ya kwamba
Ukiangalia timu yake pia maneno ambayo anakuwa anayasema kwamba Diamond sasa hivi inavyoonekana hana nuru kabisa usoni mwake, ni kwa sababu Zari anaonekana amesha move on.
sasa hivi hamuhitaji tena.
Hamuhitaji tena na yupo na mtu mwingine. So hata Zari ndio maana anakuwa anapost hata zile picha ambazo sometimes zinakuwa
Okay. Zile za utata.
za utata.
Mtu anaposti kifua kiko juu, mshikaji lake limevua shati, anaonekana yani ile nyama kwa nyama, yani anaonekana ngozi kwa ngozi. Kwa hiyo maana yake kidogo sasa hivi amekuwa mtu mwenye furaha sana, japokuwa tunakuwa wanasema kwamba kapo yake haiongelewi sana
Na anakuwa eti anafanya vitu ili kuweza kutrend kwa lazima.
lakini watu wamemkataa. Unajua Zari wanaomtrendisha sana, wanaomtrendisha huwa ni wabongo.
Kweli.
Tukubali kataa.
Nakubali.
Kwamba wabongo ndo wanamtrendisha Zari.
Nakubali.
Yaani Zari kama bongo asingekuwa kama wanavyosemaga wale wa Kenya mara wa Uganda kwamba sisi hatuna gashobo naye. Kama endapo kifikia Tanzania na wenyewe wakawa wanakausha hivyo, basi Zari anaweza akawa kimya.
Nakubali kabisa.
Lakini bongo huku wanajitahidi sana. Zari akifanya kitu fulani wana posti wanafanyaje, Zari anaamua kutulingishia mpenzi wake. Nisiona kipindi kile aliweza kuposti ile siku ya wapenda nao, anamposti mpenzi wake, anamweka public watu waweze kumjua, lakini akajikuta Bongo alikuwa na issue zingine za kina Kajala, Rayvanny, Hamisa, yani wakataka hata kumuongelea.
Akapotezewa.
Hadi Mange Kimambi akasema kwamba hivi namhurumia sana na nili Zari Boss Lady, alitegemea kwamba hii siku ataishika mtandao, ataitetemesha yeye, ata break the internet.
Zari the Boss Lady.
Wanasema kwamba atavunja mitandao ya kijamii, lakini mwisho wa siku amejikuta ameangukia pua. Kwamba hata hawajamuongelea, watu wako busy na Kajala, busy na Harmonize, Hamisa, si na
Lakini mimi naona hili penzi kama litadumu hivi, kwa sababu unajua mapenzi haya ambayo yapo low key aga yanatulia sana. Ni tofauti na yale mapenzi ambayo unakuta na mashow mengi maneno.
Yeah, of course. Mashosho mengi, mnaonyesha onyeshana nini, mara mnaogelea. Inatakiwa hata kama mnafanya mambo basi yawe kwa muda. Mwe mnafanya mara moja moja, kwamba sisi weekend waga tuna mara moja moja huwa tunaonekana tunavibeika na mpenzi wangu vitu, lakini sio kila siku. Tunakuwa na ile kesho nyama choma, mara kesho kidimbwi, upo kidimbwi una wote kidimbwi. Mnacheza cheza sema sawa na mpenzi wangu mpaka itatuchosha sasa. Inabidi watu mfanye vitu wawe na hamu na nyie.
Kweli.
Leo mmeonekana hapa, kesho hata msipoonekana mnakata wiki nzima mkuja tena mnaonekana kwenye tukio fulani.
Kweli.
Sema da, si hao wanapendana sana. Mara moja moja mnakuwa mnaonekana, sio kila siku.
Kweli.
Watu wanaweza kuwachoka.
Zari naona bwana anawekeza nguvu nyingi bwana kwa mtoto wake bwana Tiffah.
Nani Latifa?
Anasema kwamba jamani, naombeni mnielewe kwamba huyu si mtoto wangu pendwa, bali ni binti yangu wa kipekee.
Yeah, kabisa.
So niacheni ni enjoy naye. Watu wengi wanasema bwana mara anakandaa kuja kuwa ka star bwana, kwamba yeye anakamisha kuwa ka star.
Yeah, of course. Yeah, of course Tiffah mimi naweza kusema ni star kwa sababu mtu anakuwa na mtoto kama yule ana followers milioni 2.7. Watu wanalilia tu hata ile 700,000 yani, na unakuta ni msanii mkubwa.
Kanila ni kenyewe kako slow sana kwa sababu mama yake pia
Hatumii nguvu.
akawekei nguvu.
Kwa matukio tukio mengi si nini, yani yeye mtoto anajipeleka mwenyewe tofauti na Tiffah.
Naona okay.
Tiffah anapelekwa.
Naona hata pia Dark Stallion bwana anakapenda sana Katifa.
Yani Tiffah si ujanja sana.
Inaonekana kale katoto kana damu fulani hivi ya kukubaliwa na watu sana.
Ujanja sana. Na damu ya babake. Kila mtu anakuwa anamuelewa. Ndio hivyo bana. Tiffah ni mimi nasema ni superstar. Kwa sababu anajulikana sana. Wewe yani kujua, unajua superstar ni mtu anayejulikana. Yaani star unajulikana. Kwa hiyo kama umemjua Tiffah basi Tiffah ni star.
Sema timu Zari na maneno maneno.
Wanavimba sana, wanajikuta wao.
Wanatukana sasa wengine bwana.
Wanajikuta wao ndo
Tukana sana Hamisa bwana. Hamisa apumui kabisa kule bwana.
kawaida, si ndo aishaga wakera. Watu wanakuambia Hamisa alianza kumtafuta Zari toka zamani. Hamisa
Uliona jana alichokiposti kile kwenye akaunti yake Instagram?
cha kigodo cha nini? Wow.
Cha wowo mara la Kichina sijui nini.
Wanasema kwamba Zari nani watu siku hizi mashepu ya Insta yanakuwa yanachanganya watu na kutamanisha, kumbe mtu hayuko hivyo.
Angalia sasa walichokiposti pia leo sasa.
Leo umeposti kwamba kipindi hicho kwaga hana kitu, kwamba alikuwaga umeposti picha ambayo Hamisa haonekani na uowo. Wanasema kwamba hicho kipindi labda liliacha kigodoro alikiachaga nyumbani. Akawa ameenda hivyo hivyo. Lakini sisi tumesema kwamba watu waga wananenepa.
Vibaya sana. Yeah.
Watu waga wanabadilika.
Kuna mtu alikuwa mnene zamani, baadaye akaja akakonda. Kuna mtu alikuwa ni mwembamba, baadaye akaja akanenepa.
Nakubali.
Unaona, kwa mfano unaweza kutoa mfano kama nani yule dada Mange, dada wa taifa.
Mange Kimambi.
Yeye alikuwa ni mnene zamani. Lakini akaja na basi ni ukimwona watu paka wanamuita mlija wa juisi. Na alimuita alikuwa ni nani yule?
Mlija wa juisi nani huyo?
Shilole.
Huyo Shilole.
Shilole ndo alimuita kwamba mlija wa juisi.
Yeah. Siwezi kubishana na mlija wa juisi mimi.
Kwamba kwa sababu ni mwembamba. Kumbe alishawahi kupitia kwenye unene na alishawahi kuwa mnene vitu kama vile, baadaye akawa amekonda. Kama vile dada Wema, wewe umekuwa mnene na baadaye
Alikuwa mwembamba akawa mnene akawa mwembamba.
akaamua kurudi kwenye mwembamba. Kwa hiyo Hamisa kwa mfano wale wa mashabiki wa Zari kuposti picha kwamba ni mwembamba, yani amekonda, kwamba alikuwa ameacha kigodoro. Hicho ilikuwa ni zamani, alikuwa amekonda.
Kweli.
Sasa hivi mambo ya maisha amepata hela yake mwenyewe, anakula yeye mwenyewe anachokitaka, unakula unachokitaka, sio unachokipata.
Kila kitu ni good good.
Unakula unachokitaka. Leo unataka nile maini ya
Sisi ndo tunakula sisi tunachokipata.
unachokipata. Kwa hiyo ukiwa na pesa yako unakula unachokitaka. Leo nataka nikale maini ya nguruwe tu.
Kweli bwana.
Au leo nataka nikale maini ya kenge na nyongo ya mamba. Fresh. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiona unakula unachokitaka, yani
Zari anasema bwana, mnanitukana wakati mimi na ofisi nzuri, natoka ofisini mwangu na panda zangu Bentley, naenda kulala kwenye gorofa.
nenda zangu.
Alafu nanitukana mimi.
Mtu anaongea ongea tu kichanga, yani analala kwenye kabanda. Alafu mimi nalala kwenye gorofa, alafu ya kwake. Sio ya kupanga, ni ya kwake. Of course bana, ndio tunasema level na levels. Inabidi tumwachie tu. Tunasema ya Mwenyezi, ya Mungu ni mengi. Kuna wale ambao sisi maskini ambao tunaela tunasema tulingishie, ujue Mungu anaweza kupiga piga sasa hivi nyumba yako ikaungua. Si nini? Hapana, naye pia anaomba Mungu. Yaani wewe Mungu ni wetu sote. Wewe ukimwambia kwamba eti asifanikiwe, afeli katika maisha, yeye pia anamuomba Mungu, Mungu niongezee hapa nilipo nizidi kupata kingine zaidi. Kwa maana yake Mungu ni wetu sote.
So
Na siku zote Mungu hapendi mtu muombe mabaya mwenzio kama hajakukosea. Sasa unamwambia kwamba labda Zari afeli katika michongo yake.
nakubali.
Hajakukosea chochote, hajawahi kukutukana, hakufahamu, ila wewe ndio unamfuatilia, alafu unaanza kumwambia kwamba afeli kwenye maisha yake. Maana yake Mungu hawezi akasikiza kitu kama hicho.
Inakuwa sio poa. Inakuwa sio poa.
Sio poa kabisa.
Kweli.
Na Mungu yuko busy sana na vitu vingine vya maana. Sio na vitu vya maana, sio wewe unakuta unataka umwandame mtoto wa watu Zari si afanyike afeli kwenye maisha yake, wakati wewe mwenyewe ya kwako imekushinda.
Mungu yuko busy sana na vitu vingine. Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe ufanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati. Chao.